Operesheni ya kutoa habari kwa vijana wengine kwa nia ya kupambana na ukeketaji wa wasichana, wakiongozwa na mshauri wa vijana katika kaunti hiyo Frank Leseketet. Vijana hao wanapania kuzuru vijijini kuwaelimisha wasichana.
We are having today is a conversation dialogue with young people on how to end FGM by actually 2030. And the focus that we have is we have long holidays targeting, and we have our girls at home. They are exposed to risk of FGM and other early child marriages. This is why we want to see today as young people discuss on way forward how we can tackle this issue today and onwards. And today I'm really happy. I'm joined by my colleagues. They are young people from this county who are also committed, like what we are doing. They are ready to work with us, and we need to move way forward.
Hapa Murijoi. Vijana wameamua kuja mashinani wakuwe na nafasi ya kuzungumza na wenzao pia wenye hawajapata nafasi ya kwenda shule, kwa sababu Samburu County tuko na vijana wengi sana wenye hawajaenda shule na wako in the youth bracket, na pia hawa ndio wako katika ile risk sana ya FGM zaidi ya wale wenye wako shule, kwa sababu schools are normally a safe place. Kwa hivyo wenye hawajaenda shule are more at risk of being affected by FGM. So the youth have decided to take a step ahead, to lead in this fight against FGM, na wameanza ku involve wenzao, na wameanza pia wako na strategy zao zenye wanapanga vile wata involve communities, vile watakuwa na dialogues na different categories za people at the community level, elders, women, girls, morans na hiyo yote, because we believe that this generation yetu hapa Samburu ya Alkisieku na Alkishami are the ones to really lead and to end FGM in Samburu.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko.